Kipindi hiki ambacho tunaingia kwenye mvua ni vizuri tukapanda miti hii, na faida ni kubwa. Tunapopanda miti hii tunasaidia pia kutunza ile theluji iliyoko pale kwenye mlima Kilimanjaro ambayo taarifa za kisayansi inaonyesha imeanza kuyeyuka. Sasa ili tuzuie uharibifu usitokee, manake tupande miti kwa wingi sana maeneo yote yanayozunguka mlima Kilimanjaro, na sisi Hai ambapo ndio wanufaika wakubwa wa mlima Kilimanjaro, na sote tunafahamu faida ya mlima Kilimanjaro. Niombe sana wenzetu wa Tigo, ikiwezekana mtuongezee miti mingine zaidi ili tuweze kutunza vyanzo vyetu vya maji, lakini kutunza kielelezo kikubwa cha nchi hii ambao ni mlima Kilimanjaro. Nyinyi wote ni mashahidi, mnaona faida ya mlima Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais amemaliza uzinduzi wake wa Royal, filamu ya Royal Tour ambayo ameifanya, na moja ya eneo kubwa lililobeba filamu ile ni Kilimanjaro. Sasa tunategemea kupata watalii wengi sana na wameshaanza kuja. Idadi ya watalii imeongezeka sana kwa kasi. Sasa ili kitu kiwe sustainable, lazima mazingira haya ambayo yametangazwa yaendelee kubaki kama yalivyo kwenye uhalisia wake, na njia rahisi na ya haraka ya kufanya vyanzo hivi vibaki kama vilivyo ni kupanda miti. Kwa hiyo kwa kweli Tigo, zoezi hili limekuja kwa wakati sahihi. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii kwa sababu jambo hili linafanana na hilo linaloendelea. Tunategemea tarehe 28 saa 12 asubuhi Mheshimiwa Rais atakuwa ndani ya jimbo la Hai na atafanya mkutano ndani ya kata ya Kia. Atafanya mkutano kuzungumza na wananchi wa jimbo la Hai, kuzungumza na wananchi wa Kilimanjaro na Watanzania wote. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwakaribisha saa 12 tarehe 28 siku ya Alhamisi asubuhi. Mkutano utafanyika ndani ya uwanja wa ndege. Kwa hiyo lango litafunguliwa, wote tutaingia pale. Kwa hiyo niwakaribishe sana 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 ili tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuweze kuzungumza naye, lakini tuweze kumpokea kwa niaba ya Watanzania wote. Kwa hiyo walimu mlioko hapa, wakuu wa idara mlioko hapa, waheshimiwa madiwani wenzangu, chonde chonde, tufanye jitihada zote za kuhakikisha tunampa Mheshimiwa Rais heshima yake.